Niseme kidogo pia kuhusu chanjo katika mkoa wa Ruvuma na chanjo, ninazungumzia chanjo zote kwa upana wake, lakini pia nitazungumzia chanjo ya Uviko 19. Hadi kufikia Oktoba 2021, mkoa wa Ruvuma umetoa chanjo kwa watoto 114% ikilinganishwa na 96% ilivyokuwa mwaka 2015. Chanjo hizo ni pamoja na zile za kuzuia kifua kikuu, donda koo, kifaduro, pepo punda kwa watoto wachanga, homa ya ini na nimonia. Chanjo nyingine ni ile ya kuzuia kupooza, yani polio, surua, rubela, chanjo ya kuzuia nimonia pamoja na kuharisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Ruvuma ulipokea chanjo ya Uviko 19 jumla ya dozi 45,020, ambapo jumla ya watu 44,549 wenye sifa ya kupata chanjo sawa na 99% ya lengo waliweza kupatiwa chanjo kwa hiari, na kiasi cha chanjo idadi ya dozi 471 sawa na 1% kilipotea kutokana na chanjo kuzidisha muda wa matumizi baada ya kufunguliwa ambao ni muda wa masaa 6. Nipende kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwapongeza wananchi wa Ruvuma kwa mwitikio wao wa kupokea chanjo ya Uviko 19. Hongereni sana. Utekelezaji na mwitikio huu wa chanjo katika mpango harakishi ambao serikali yetu ilizindua mapema kwa ushirikiano wa Wizara ya Afya na Wizara Ofisi ya Rais TAMISEMI umekuwa wa kiwango cha juu kiasi kwamba mkoa ulilazimika kuchukua chanjo za ziada kutoka mikoa mingine jirani na sisi na mingine iliyoko mbali kama Geita, Dar es Salaam, Iringa na Mbeya, kutokana na uwepo wa uhitaji mkubwa wa chanjo ya Uviko 19. Kwa hali ya sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Ruvuma tayari umepokea chanjo za aina ya Sinopharm jumla ya dozi 31,291 kwa ajili ya kuendelea na zoezi la chanjo awamu ya pili, na ambayo hata watoa huduma sasa hivi ninapozungumza wako hapo nje, na elimu itatolewa tena na kuhamasishwa kwa hiari wale ambao hawajachanja waweze kuchanja. Tulipokea chanjo hizi na tunaendelea vizuri kwenye uchanjaji na tunasubiria kupokea tena awamu ya pili ya chanjo kwa ajili ya uchanjaji huu